الحمد لله رب العالمين، الواحد الأحد فرد الصمد، الذي لم يلد ولم يولد لم يكن له كفوا أحد، المتفرد بجميع النعوت الجلال والكمال، المنزه عن الشبيه والمثال، المتعالي عن الند والنظير، سبحانه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم وارض عن أصحاب نبيك أجمعين والتابعين وتابعيهم ونحن معهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم يا رب العالمين أصلح معيشة المسلمين في كل مكان، وأصلح معيشة المسلمين في burundi، وأصلح معيشة المسلمين في أي حتة في العالم يا رب العالمين، إنك أنت على كل شيء قدير. اللهم من أراد بالإسلام والمسلمين خيرا فادر الخير بين يديه، من أراد للإسلام والمسلمين شر اللهم فاجعل دائرة السوء عليه يا رب العالمين. اللهم ارم الظالمين بالظالمين، اللهم وارم الكافرين بالكافرين، وأخرجنا بينهم ونحن سالمين يا رب العالمين. أصلح دنيانا وأصلح آخرتنا، أنت ولينا لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، لك الملك ولك الحمد وأنت على كل شيء قدير. وصل اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، اللهم آمين. أما بعد، zangu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, karibisheni tena kunako kipindi cha Tawhid na kukumbushana. Kabla ya yote nikusalimiani nikisema salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Insha Allah, kama tulivyoona wakati uliopita, tulianza kukumbushana kutokana katika kitabu Aqida Tahawi au Tahawiya. Kuna maalumati ya muhimu inshallah inatunufaa. Tulianza tuliziona sifa nne za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tulikumbushana kwa kifupi. Kwanza tunasema kwamba sifa ya kwanza tulisema kwanza, naqulu fi tauhidillah mu'taqidina bitawfiqillah. Tunasema kuna tauhidi aliyakuwa tukiamini au tukiwa na itikadi kwamba taufiki kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katuwafikisha sio kwa ujanja wetu na kutuletea neema ya kumjua Allah Subhanahu wa Ta'ala, na akatuchagua akatuleta katika umma wa mtume aliyekuwa bora zaidi, Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na akatufanya kuwa sisi ni umma uliokuwa bora. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zake ya kitabu chake alichotuteremshia, ambapo alisema shukurani zote ni za Mwenyezi Mungu ambaye aliteremsha kitabu kwa mja wake na hakujalia shaka ndani yake, upotofu ndani yake, uongo ndani yake. Yani Mwenyezi Mungu ni kwamba alikuwa akitufundisha mumshukuruni Mwenyezi Mungu Allah. Maana yake tumshukuru Mwenyezi Mungu Allah, Allah aliyetupa neema ya hicho kitabu na akatupa mtume ambaye amekuja na mafunzo yaliyokuwa kamili, mafunzo ambaye hakuna mtume baada yake. Kwa maana hiyo kwanza kwamba mafunzo yamekamilika, tunamshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunasema inna Allaha wahidun la sharika lah, ni Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika, sawaun malak al-muqarrab au min ar-rusul al-mursal, sawa ikiwa ni kutokana kutoka kwa malaika au kwa mitume waliotumwa au kwa mtu yoyote. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hana mshirika, na akiwa hana mshirika maana yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mmoja, tena mmoja ambaye hakuna wapili wake, na mmoja ambaye hakuwahi kukosekana, ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya pili tukaiona wala shay'un mithluhu, wala shay'un mithluhu. Baada ya kuwa hana mshirika, basi hana mfano wake. Maanahu la yumathiluhu ahadun sawa'an fi al-qudra, fi ar-rububiyya, fi uluhiyya, fi al-asma' am fi as-sifat wa ayi halin min al-ahwal. Kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna aliyekuwa mfano wake, ikiwa kwa uwezo, ikiwa kwenye uungu au ibada au kwa njia yoyote ile, sio malaika, sio mitume, sio mawali, ndio wakina nani, hakuna mtu yoyote. Kwanza hakuna mtu yoyote, kitu chochote kile ambacho ni mshirika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Pili, hakuna mtu yoyote, kitu chochote kile, aina yoyote ambayo iko sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa tunasema inna Allaha wahidun la sharika lah, Mwenyezi Mungu ni mmoja, hana mshirika. Mbili, wala shay'un mithluhu, wala shay'a mithluhu, na wala hakuna kitu mfano wake. Yani sifa ya pili kwanza. Sasa yani maana mtu akija kuambia sijui mtu fulani sijui vitu gani ampa uwezo wa Allah, unazungumzia astaghfirullah, wala hakuna, sio malaika wala sio nani. Ingelikuwa inawezekana, bwana mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia masha Allah wa shi, yani kwa kutaka kwa Mwenyezi Mungu na wewe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akakasirika akamwambia ja'altani lillahi nidda, je, umenijalia kuwa sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Na ingelikuwa yuko mtu ambao kupewa hicho cheo ilikuwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, walakin subhanallah, Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na kuwa na mshirika na katakasika na kuwa na mfano wake. Ndio utakuta kuna wengine wanaomba watu, kwa mfano unaweza kuambia Sheikh Uwesu adirikini, sijui Uwesu sijui ni ukowe, Wewe unamwambia koko huyu umempa katika kudra, unamfanya kuwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa. Kuna mashia na wenyewe wanakuambia ya Ali, ya Hussein, ya Ali, ya Hussein, ya Ali. Wanamuita Ali, wanamuita Hussein, wanamjalia kuwa na Mwenyezi Mungu kuwa sawa. Na wengine wanakuitia Naqshbandi, na wengine wanakuitia Sheikh Bamba. Wote wanauita kuwafanya kuwa sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allah hakuna mfano wake, si kwa uwezo, si kwa utendaji, si kwa utendaji, au si kwa sifa, si kwenye uungu, si kwenye kuabudiwa, si kwenye kutoa. Hakuna mfano wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sifa ya pili, wala shay'a mithluhu. Na ndugu yangu Muislamu, napenda ungekuwa unaandika sifa ni bora zaidi kwa tunazijua. Ya tatu tuliiona, wala shay'a yu'jizu, hakuna kitu ambacho Allah Subhanahu wa Ta'ala kinamshinda. Sio hata kushindana wala kuleta tatizo, wala sio kuleta tatizo, hata kusema kwamba kina ugumu fulani, hakuna kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Mwenyezi Mungu ila vyote ni vyepesi. Idha arada shay'an, anapotaka kitu anasema kun, kuwa, na kitu kicho kinafanya nini? Kinakuwa. Huyo ndio Allah, dhalikumullahu rabbul alamin. Huyo ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala, mweza vyote hivyo, Allah Mola wa ulimwengu. Na ya nne tuliona ambayo tulisimamia, wala ilaha ghairu, wala ilaha, na hakuna ilaha, maanahu ma'luh, ilaha mali mkusudiwa kiibada, na kusudiwa kiibada kwa sala au dua au kutarajia au kutegemea au kwa njia yoyote ile. Na ndiyo maana katika sala zetu tunasema iyyaka na'budu, o Mola wetu Allah, wewe tu peke yako ndio tunakusudia kiibada, wa iyyaka nasta'in, na wewe tu ndio tunayekuomba msaada. Lakini tuwakuta lilasafi shadid, tunamwomba Mwenyezi Mungu aweze kutuongoza. Wengi wetu walikuwa na makaburi, mambo ya kikataa, naenda kukaburi la wali fulani, sijui kaburi sijui la shekhe nani, sijui kaburi la sijui, wanaleta makaburi mengi ya mpaka na baadhi ya misikiti utakuta pako makaburi, watu wanazunguka, akiwa na shida wanakwenda kuzunguka hiyo kaburi. Wengine wakiingia kule huwezi kukaa mpaka uende ukafanye kwanza ukatubu kwa lile kaburi. Ya subhanallah, haya yote haya wanamfanya watu kukusudiwa kiibada, hali ya kuwa wakusudiwa kiibada ni Allah peke yake subhanahu wa ta'ala. La ilaha illa Allah. Sasa ndugu yangu Muislamu, sifa hizi nne nazirudia yemo. Inna Allaha wahidun la sharika la, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. Mbili, wala shay'a mithlu, hakuna mfano wake, hakuna chochote mfano wake, kiwa mtu, kitu, aina itakavyokuwa, hakuna mfano wake. Wala shay'a yu'jizu, wala hakuna kitu cha kumshinda cha kuleta utata mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, cha kuleta ugumu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hakuna. Wala ilaha ghairu, wala hakuna mkusudiwa kiibada kinyume yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ndugu yangu Muislamu, kwa hii baada ya kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba hana mshirika, usimpe mshirika, ikiwa ni mtu, mtume, malaika, jini, shetani, sijui nani, whatever inavyokuja, hakuna. Sisi mtu akakudanganya kwamba kuna mtu ana uwezo pamoja na Mwenyezi Mungu, unamkimbilia huku, haya unampa Mungu, haya unampa huyo mtu, umefanya ushirika Mwenyezi Mungu, umempa mshirika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Muislamu, hii ni miongoni mwa shirki. Usifanye hivyo, usifanye hivyo Mola wako Allah Subhanahu wa Ta'ala, Mola ambaye ametuumba Allah subhanahu wa ta'ala katuumba. Baada ya kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu baada ya kutuumba Allah subhanahu wa ta'ala akakujalia kwenye ardhi hii, akakuruzuku, akakujua maisha yako. Hakuna mwingine anakupa yote hayo isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Katika sura ya Zumara Allah subhanahu wa ta'ala anasema khalaqa as-samawati wal arda bil haqq yukawwiru al-layla 'ala an-nahari wa yukawwiru an-nahara 'ala al-layli wa sakhkhara ash-shamsa wal-qamara kullun yajri li ajalin musamma ala huwa al-'azizul ghaffar. Khalaqakum min nafsin wahidatin thumma ja'ala minha zawjaha وأنزل لكم من الأنعام 8 أزواج يخلقكم في بطون أمهاتكم خلقا من بعد خلق في ظلمات ثلاث ذلكم الله ربكم له الملك لا إله إلا هو فأنى تصرفون. Allah subhanahu wa ta'ala katika hizo aya, maana hizo aya anasema ameumba mbingu na ardhi kwa haki. Baada ya kuumba hizo ardhi na mbingu kwa haki, kisha akafanya nini? Aka ufunika usiku juu ya mchana na hufunika mchana juu ya usiku. Allah subhanahu wa ta'ala. Na vyote hivyo pako neema, kwa sababu sio wakati wake katika usiku na mchana, na amefanya jua na mwezi vitumike, la ilaha illa Allah, vinazunguka kwa makadara ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha kila kimoja chapo kinakwenda kwa kipindi kilichowekewa. Mungu alikuwekea vipindi kila kitu, yani vyote vimeweka vinakwenda, kullu yajri li ajalin musamma ala huwa al-azizul ghaffar, yeye ndiye mwenye nguvu mwenye kusamehe, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akaendelea kutukumbusha, anasema amekuumbeni kutokana na nafsi moja, kakuumbeni kutokana na nafsi moja, kisha akamfanya mwenziwe katika nafsi ile ile. Yani Mwenyezi Mungu alipomuumba baba yetu Adam, akamuumba Hawa kutokana na ubavu wake kama ilivyokuja ndani ya hadithi, na akakuleteeni wanyama wa mifugo jozi nane, yani aina, na akakuletea zote hizo, ya Rabbal Alamin, Allahumma lakal hamdu kullu. Na anakuumeni katika matumbo ya mama zenu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katumba katika matumbo ya mama zetu umbo baada ya umbo. La ilaha, hapa kuna science kubwa, ni nisizungumzie hiyo upande wangu mimi kwenye tauhidi. Umbo baada ya umbo, maana ilipokuja umbo sijui imekuwa hivi mpaka wanasayansi wakawa kuna wakati mtu anachukua umbo la samaki, mwisho kula chicken, sijui kuja nini la kuku, alafu kunakuja umbo la mti, yani umbo baada ya umbo katika vizazi vitatu. Yani akakuwekea vifuko vitatu, kimoja kukinga joto, kingi cha kukinga nini, kimoja cha kukinga baridi na joto, ikakupa yani hali ya hewa ambayo mustarehe kabisa, haina utata. Ya pili inakukingia kelele, hausikii kelele wala rabsha. Ya tatu inakukinga na mwanga, inakuwa uko na perfect mwanga, unakaa mle miezi 9 hauna sabaki dakta wala hana, hakuna mtu kuna access. Allah subhanahu amekuchunga, yani anakukumbusha ukumbuke. Allah subhanahu wa ta'ala kakuumba hayo maumbile, umbo baada ya umbo, kakuweka tumbo la mama yako, kakuwekea na hivi vifuko vitatu. Hivyo vifuko vitatu kila kimoja kina manufaa, kimemtii Mwenyezi Mungu kukuletea manufaa wewe ukiwa tumboni, mimi na wewe. Allah subhanahu wa ta'ala alafu anasema dhalikumullahu rabbukum lahul mulk, huyo ndio Mola wenu wa kufanya yote hayo, mwenye ufalme. Sasa vipi namkinika vipi ndugu yangu ukampa mshirika? Vipi amekudanganya? Huyu shekhe huyu anaweza kutibu, sijui shekhe huyu anakuleta anakumalizia matatizo yako. Vipi wanakudanganya? Sijui huyu na huyu anajibu maombi yako, ili kaburi la shekhe fulani ikiomba inapokelewa. Vipi wanakudanganya kwamba unaweza kumkusudia huyu, na Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mwenye kukufanyia haya yote hayo. Dhalikumullahu rabbukum, Huyo ndio Mola wenu mfanya yote hayo, aliyekuumbeni hizo neema zote Allah Subhanahu wa Ta'ala. La ilaha illa hu, hakuna mkusudiwa kiibada isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye peke yake. Fa anna tusrafun, basi nyinyi mnageuza wapi? Vipi nyinyi, vipi mnafanya mnageuza geuza mambo jamani? Vipi mnachukua nani ambayo ilikuwa ni haki ya Allah unampa mtu mwingine? Vipi Allah atende vitendo kashukuriwa mwingine? Vipi Allah afanye hiyo kazi yote wewe ukamwambia kama mwingine ndio kafanya? Vipi Allah Subhanahu wa Ta'ala akufanyia yote hayo hata ukausema alhamdulillah rabbil alamin, unakwenda kufanya vingine? Ndio ujue usimpe mshirika. Anna Allah wahid la sharika la, Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. La pili, wala shay'a mithluhu, hakuna kitu chochote mfano wake. Usimpe mfano ya Rabb, usimpe mfano Mwenyezi Mungu, na shida hauna mfano Mwenyezi Mungu ya Rabb, la faktubna ma'a shahidin. Wala shay'a yu'jizu, na wala hakuna kitu kinachomshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukarimu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kufahamisha hakuna kitu kinachomshinda, kwamba wewe utamin, wewe mu'min. Itizame ayat kursi, itizame ayat kursi. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema Allahu la ilaha illa hu, Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuna mola mkusudiwa kiibada kinyume na yeye. Alafu baada ya hapo alileta jina gani? Ndio utazame, alisema Al-Hayy, Al-Hayy, mwenye uzima wa milele. Maana yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa usimtegemee mtu mwingine, au wengine wanakuja wanapita, wanakuja wanapita. Shekhe huyu amezaliwa hapo, alikuwa azungumzi, hajui kitu. Baada ya hapo tena amekuwa na yeye mwenyewe anategemea kula nini vyote hivyo, alafu baadaye anaondoka. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliuliza katika swala la Isa ibn Maryam, anawaambia ni nani atakuja kuwasaidieni Allah akiamua sasa anamuangamiza Isa na mama yake na watu wote, nani atakuja kusaidia? Hakuna. Allah Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Al-Hayy, yani mtegemee huyu, haendi popote shekhe, Allah haendi popote. Al-Hayy ndio maana kwanza imekuja, maana yake ni tamin, maana yake ni bushra kwa Muislamu. Kwanza ule Mola wako unamjua, Al-Hayy haendi popote. Ameweza kuambia Allahu waliyul mu'minin, akiwa ni kiongozi wako, akiwa ni mtawala wa mambo yako, anakwambia Al-Hayy milele, haendi popote shekhe. Ukimtegemea Karorero, Karorero siku moja atakufa. Alikuwa na mali zake atakuwa fakiri. Umeona bana, alikuwa sijua na gari, gari itavunjika, hawezi. Alikuwa anazungumza, kuna siku kauli inafunga buu, yaani hamna. Unamtegemea rais, kuna siku tena rais ametolewa, utamtegemea sijui ataondoka shekhe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia Allahu la ilaha illa hu, Allah ndiyo mkukusudiwa pekee kiibada. Maanake Muislamu mkusudia kiibada, usiende kwa mtu mwingine, kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala yu hai milele, hainufati. Kama ukienda kwa watu wengine itakwenda, utakwenda nao, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pale. Alafu akwambia Al-Qayyum. Sasa mtaje kwanza kwa Al-Qayyum. Kwa Qayyum maana yake msimamizi wa mambo yote. Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ni msimamizi wa mambo yako na yu hai milele, maana yake mambo yako yako sawa sawa, yametengamaa milele. Lakini ndio mambo yako unamkabidhi mtu kidogo, utaenjoy kidogo, alafu unapotea shekhe. Ndio maana hii Ayat Kursi usije kufikiria kwamba yani ni sura tu mtu akwambia ni aya nzito. So aya nzito kuwa nzito, ina uzito, maana yake ina uzito, ina ujumbe mzito, na kwa Muislamu akisikia inakuwa ni bushra na kuogopa. Ikiwa Mwenyezi Mungu amekuambia kama yeye ndio mkusudia yeye peke yake kiibada, usimkusudie kinyume na yeye, kwa sababu Allah anakupa sababu ambazo zilikuwa live, sababu zilikuwa hadhir mbele yako, yeye yu hai milele na milele. Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maana yake utakayemkusudia yote yule anaondoka, itakuwa chuma chuma moja chuma kitabungwa na kitaondoka, itakusudia yani chochote kile utakachokusudia kinaondoka, ila Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anakuambia Al-Qayyum, yeye ni msimamizi, asimkabidhi mambo yako shekhe. Ndio maana katika hadithi tunakumbuka kwamba hadithi ya Abdullah ibn Abbas radhiallahu anhu aliposema Mtume Muhammad Alimwambia ya ghulamu inni uallimuka kalimat, kijana nakufundisha maneno, ihfadhillah yahfadhuk wahfadhillah tajidhu tujahu. Alimwambia kwamba yani kijana nakufundisha maneno, yani mkumbuke Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakukumbuka wewe, kwa sababu ni wa milele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mkumbuke, atakumbuka. Na ukumbuke mipaka ya Allah usizidi, basi utamkuta Mwenyezi Mungu mambo yako yote anakutegemea, anafanya na kingamaa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa huyu ni yuhai, anatengeneza mambo yako alafu milele. Sasa siku gani yatakwenda wrong? Siku gani mambo yatakwenda mrama? Kuna Allah Subhanahu wa Ta'ala pale yuhai. Kisha bado mtu anakuja na kudanganya, una matatizo kidogo, tunakwenda kwa Sheikh Abdul Qadir Jilani, sijui tunakwenda kwa kaburi sijui la Sheikh Muhammad Nasr, sijui tunakwenda kwa kaburi sijui la Sheikh fulani fulani. Yote mnakwenda unapotea, ndugu yangu Muislamu. Sio hivyo. Naqshbandi, sijui mabamba, sijui kina nani, sijui wao wote hamna. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akataa kabisa. Sio wali, sio mtume, sio sijui nani mkubwa, sijui askari, sijui ni nani, hakuna mtu hata mmoja. Al-Hayy Al-Qayyum. Alafu kwa kumalizia hapo, la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Kwa nini hii sifa imekuja hapo? Vile vimepangana zote. Alafu anakuambia la ta'khudhuhu, huyo Mola wako amana nakwambia mkusudie pekee yake ibada, ambaye yeye huyo ndio milele ya uhai wa milele. Usiwe na wasiwasi hapo kwamba kuna siku atapotea. Mwenyezi Mungu Allah hapotea, lakini wengine wote wanapotea. Alafu sio hivyo tena, alafu anakuambia Al-Qayyum, na mambo yako tena anafanya nini? Atayachunga vizuri sana, na uchungaji wake anakuambia kila yawmin huwa fi shan, na kila siku yuko. Umeona bana, yeye mambo yeye anatengeneza mambo sana yake, yeye hatachoka, mambo yako yuko pale, atatengeneza, anayaongoza. Alafu anakuambia la ta'khudhuhu sinatun wala naum, hakuna kusahau au kusinzia. Kuna mfikia maana yake wewe ukifikisha mambo yako vizuri, hakuna kusahau, maana hata kusahau siku hata moja, mambo yako hayasahau, wala naum wala sinzii, mambo yako yote yanota. Jamani, zimepangwa hivyo shekhe. Yani tizama, ukiona hapo ni bushra, bushra baada ya bushra kwa Muislamu. Mola wangu yuko milele, haina nafasi, yuko pale. Alafu tena Mola wangu anatengeneza mambo yangu, la alhamdulillah. Alafu Mola wangu tena hanisahau wala hata kuna siku hata nisahau, wala ananiona hasinzii, anaona mambo yangu. La ilaha illa Allah. Hapo ndio imekuja na wala yani Mwenyezi Mungu anakuambia yani usimpe mtu mwingine, kwa sababu ukimpa mtu mwingine ibada umejiharibia. Huyu maskini huyu akiwa ni nani na nini mtume, ikiwa ni malaika, ikiwa ni nani, wote maskini mbele ya Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa unasikia kitu anakusaidia huyu maskini, kwa sababu yeye hakusaidii kitu mpaka asaidiwe. Umeona? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yule pale yuhai tena, Allah Subhanahu wa Ta'ala yatakupa. Kama tunakumbuka alipo katika hadithi al-Qudsi, ya ibadi law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu ala sa'idin wahid fasaluni kulla wahid mas'alata la a'taytu kulla wahid mas'alata fala yanqusu dhalika mimma 'indi shay'a illa kama yanqusu al-milh idha udkhila al-bahr. Ya subhanallah, Mwenyezi Mungu anakuambia huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuambia, enyi ewe mja wangu, akutubembeleza, ya ibadi, ewe mja wangu, lau anna awwalakum, ikiwa mtu wa mwanzo kwenu Adam, wa akhirakum, na watoto wake wote mpaka wa mwisho wote, wa insakum, watu wote, wa jinnakum, na majini yote, qamu ala sa'idin wahid, sote tumekuwa katika uwanja mmoja, uwanja mmoja. Fasaluni kila wahid mas'ala, bas kila mmoja kaza masala. Mungu nataka hii dunia ya kujaa hivi imejaa madiama. Oh Mungu nakutaka unipe sijui magari yanarukaruka sijui anafanya hivi. Oh Mungu nakutaka unijalie dunia. Anakuambia la a'taitu kila wahid mas'alata. Mwenyezi Mungu anasema nitampa kila mmoja alichokiomba. Watu wote wakati mmoja, nafasi moja, majini yote na watu wote, nyote. Ujifikirie, tumesimama katika uwanja. Sasa huo uwanja kila mmoja anaanza kuomba, Mungu nipe hivi, Mungu nipe mwingi hivi, huyu anavyoomba ni kinyume na hivi, na huyu kiumbe kinyume na hivi. Omba unavyotaka, ikiwa kwa aina, ikiwa kwa idadi, ikiwa kwa nini. Mwenyezi Mungu atasema kwamba Atampa kila mmoja alichokiomba. Alafu anakuambia fala yankusu dhalika mimma indi, wala hakitapungua chochote kwenye ndani. Yani milki ya Mungu Allah subhanahu wa ta'ala wallahi haipunguki shekhe. Ni neema au ni furaha iliyoje kwa una Mola ambaye yuko pale, unayemwabudu yuko pale, hapotei wala hapotei wala sio kusema kama amechukua vacation alafu tena anakutengenezea mambo yako, alafu tena wahasahau wala hasinzii Allah subhanahu wa ta'ala. Alafu anakuambia la a'taitu kulla wahidin mas'ala, nitampa kila mmoja aliomba, kile ulivyoviomba utapewa. Fala yanqusu dhalika mimma indi, hakitapunguka chochote kile kwenye ufalme wako, kwenye navyo, kwenye ninavyo. Anakwambia illa kama yanqus, isipokuwa itapungua kama vile kichukuliwa shindano, idha udkhila albahri, inapoingizwa ndani ya bahari. Sheikh, bahari na bahari wasikudanganya, tuna bahari ya ulimwengu mzima ni bahari moja, ina majina tofauti. Sasa wewe chukua usimame kule ile bahari, uweke sindano utoe, kuna nini? Hata tonya hakuna. Umeona, hata tonya hakuna. Itaona tu mpaka ulama kidogo, hata unyevu hauwezi kuuona cha kwenye sindano. Ndio tizama, yani hata sindano wewe kama macho toa utakuna alama tudogo wa maji kidogo tu unyevu. Sasa ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake haupungui kwa watu wote, kwa pande wote haupungui. Sasa wewe unajidanganya kwa thamani ndogo umekwenda kuabudu makaburi, kwa thamani ndogo umekwenda kumsujudia huyu sheitani, kwa thamani ndogo umekwenda kumchukua huyu jini umemsujudia, kwa thamani ndogo mpaka umeona kumbe mwenzako kwamba yeye ndio kabisa imeisha. Hii ndio unajidanganya shekhe. Mjue Mola wako, mjue kwa sifa zake na maneno na majina yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala unasema inna Allaha wahidun la sharika la, hakika Mwenyezi Mungu ni mmoja hana mshirika. Tena Mwenyezi Mungu wala shay'a mithla, na hakuna kitu mfano wake. Tena Mwenyezi Mungu wala yu'jizu wala shay'a yu'jizu, na hakuna cha kumshinda. Na tena Mwenyezi Mungu wala ilaha ghairu, na hakuna mkusudiwa kiibada kinyume na yeye. Kwa kumalizia hii kusudi ieleweke kipengele cha kwanza, nakupa mfano mdogo. Umar radhiallahu anhu wakati alikuwa ni khalifa yuko Madina, na vita Madina ilikuwa hakuna. Vita Madina ilikuwa hakuna. Yani watu wa Madina kusikia vita wamesikia kama vile wewe unaweza kukaa hapa alafu utangojea miaka na miaka, utangojea miezi au mawiki habari kujia kutoka fasi fulani, kutokea Afrika au kusijui kutokea wapi, sijui nitakwambia namna gani. Lakini alikuwa anaomba, oh Allah, na kuomba unijalie nife niko shahidi. Tunajua shahidi ni mtu amepigana ndani ya vita au amepiga akifia ndani ameona kafiri. Na Madina hapo ni Waislamu, umeona bana, na nifie katika mji wa Mtume, anafika katika mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi Madina, ufie Madina, Madina pata kwa vita. Alafu tena kusikia hivyo tena, alafu tena unataka ushahidi, na ushahidi iko nje na Madina, mbali kabisa, miji na miji na nchi. Sasa ujifikirie, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala la shay'a yu'jizu, hakuna kitu kinamshinda Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alifanya nini? Alikuja matumwa kwa kutokea Irani, kwa kutokea huko nani Furs penyewe, akafika hapo akamchukua. Sasa wala Mwenyezi Mungu alipomchukua salati al-fajr, salati al-fajr ambayo mtu akifika akifa ndani ya salati al-fajr katika neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alafu tena sio hivyo tu, anaenda msikitini. Alafu sio hivyo tu, ni imamu. Alafu sio hivyo tu, anaongoza jamaa. Sasa na Mwenyezi Mungu akamletea mtu akaanza kumuua, iko katika ibada msikitini, anaongoza ndani ya sala, anamletea shahada kwenye mimbar. Sheikh anamletea shahada kwenye nini? Ile kwenye mihrab pale fajr nini ya imamu, iko anasali, ndio umeomba shahada kwa kuona kila chomshinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sheikh wangu, Mwenyezi Mungu wewe Wewe ukimwomba wewe muombe tu Sheikh, usitake kujua itakuja. Wewe muombe, hiyo sio kazi yako. Allah subhanahu hakuna kinachomshinda. Sasa ndio maana ukizijua hizi sifa kwanza hizi nne za mwanzo, ndugu yangu Muislamu, kwamba Mwenyezi Mungu hana mshirika, usimpe mshirika kwa hali yoyote ile, kiibada, kuomba, kutegemea, kuokopa, kupenda, kufanya, usimpe mshirika. Namba mbili, mpende Mola wako zaidi ya kila kitu. Mwabudu Mola wako, usimpe ibada yoyote mtu, usimkusudie mtu kiibada, mtu yoyote, wala malaika wala mtume wala nani. Kuokopa, muokope Mola wako tu, kwa sababu yeye ndiye akitaka kudhuru na dhurika, na akitaka kunufaisha na kunufaisha ni Allah subhanahu wa ta'ala. Usimpe mshirika. Namba mbili, wala shay'a mithlu, wala usimpe mfano wake. Sheikh, usije ukaona kwamba mambo hayaendi, biashara haiendi vizuri, unakuja shekhe, biashara yangu haiendi vizuri, sasa unaona bwana, sijui nifanya nini, alafu shekhe anakuambia bwana, nakuandikia hiki bwana, sijui nenda kaweke hivi, biashara itakuwa vizuri. Hapo shekhe umefanya makosa, umempa mfano wa Mwenyezi, maana huyu maana analeta riziki, Allah ndiye analeta riziki, sio huyu. Na bado tunasema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kweli hatuoni haya? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Mungu unabidi uone haya. Wewe unamaliza iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, alafu unakwenda kuzunguka kaburi. Oh, shekhe fulani, sijui shekhe, sijui na nani, oh, sijui ni eneo na mabala imekuja katika familia yangu. Hiyo mambo hii shekhe ni makosa. Maana unakuwa hujajua kwamba wala shay'a mithlu wala shay'a yu'jizu, mpaka unaenda kuambia watu wakufanyie. Mola wako alikuambia kwamba mambo hayawezi, mpaka hiyo biashara yako unaona kwamba haiendi, mpaka wewe kwa huyu shekhe. Allah alikwambia kwamba hiyo biashara yako imemshinda wewe kutengeneza, isipokuwa jitengeneze wewe, kuna vitu unavyofanya sio vyenyewe. Wala ilaha ghairu, wala usimkusudie mtu yote kiibada, ukichinja chinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unasema yangu naenda kwa shekhe, shekhe anakwambia mlete jogoo mwekundu. Kwanza anakwambia shekhe mpanda do jini ile hapana. Hapana, anakwambia huyu baba mambo yako bwana yatatengeneka, lakini kamlete jogoo mwekundu, sijui mlete sijui na kondoo wa hivi, sijui ile nafasi fulani kalete sijui ndi mkali, sijui ndi mtamu. Yule mambo unaweka yote shekhe, huyu unamsikia huyu jina anakupa masharti na kuona kwa nani huyu ndugu yangu. Usimkusudie mtu yoyote, ikiwa kidua, ikiwa ni nani kwa kuchinja, ikiwa nani, ikiwa ni kutegemea, ikiwa ni kuomba msaada, usitegemee mtu yoyote au kitu chochote kile, ndugu yangu Muislamu. Nafikiri hiyo imeshafahamika. Sasa tunakwenda kwa sifa ya tano. Sifa ya tano ya Allah subhanahu wa ta'ala inasema qadimun bila ibtidaa daimun bila intihaa. Qadimun bila ibtidaa, qadimun bila ibtidaa wa daimun bila intihaa. Qadimun neno la Kiarabu linakusudia kwa Kiswahili kilitafsiri nasema kuu au ya zamani, lakini hii qadimun haikuja imesema kwamba ni zamani kutokana kulingana na wakati, zamani kulingana na umri. Hii imekuja inasema kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ni wa zamani bila mwanzo. Yani zamani, hili neno zamani kama nimekuambia, sio na neno zamani ambalo limekuja linaambatana na wakati, au limekuja linaambatana na umri, au limekuja linaambatana na uwezo. Hapana, limekuja hili neno linaambatana na kuwepo. Umeona bana? Yani Allah subhanahu wa ta'ala ni wa zamani, sio zamani ya kusema kwamba amekuwa mzee, alianza hivi pakatokea step by step akawa hivi. Hapana, Allah subhanahu wa ta'ala ni wa zamani kwa kuwepo, tena bila ibtidaa, bila mwanzo. Wa qadimun wa daimun, na ni wa milele bila intihaa, bila mwisho. Na hii unakuja kuipata katika suratul Hadid. Katika suratul Hadid Allah subhanahu wa ta'ala anasema lahu mulku samawati wal ard yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Huwa al-awwalu wal-akhiru wal-zahiru wal-batinu wa huwa bikulli shay'in alim. Allah subhanahu wa ta'ala, imeanza kwa aya pili. Allah subhanahu wa ta'ala anasema yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Lahu mulku samawati wal ardh, yeye ndiye mwenye ufalme wa mbingu na ardhi. Na yuhyi wa yumit, na anahuisha au anavipa uzima, anatoa uzima, wa yumit, na anafisha au na ananyang'anya uzima. Yani kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla jalalu. Wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye ni mwenye uweza wa kila kitu, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alafu anasema yeye ndiye wa mwanzo, huwa al-awwalu wal-akhiru, na ndiye wa mwisho, wa huwa wal-akhir wal-zahiru, na ndiye wa dhahiri, wal-batinu, na ndiye wa siri, wa huwa ala kulli shay'in qadir, naye ndiye mjuzi wa kila kitu. Hii aya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa akisema huwa al-awwal la shay'u qabla, alikuwa ni mwanzo, hakuna kitu kabla yake. Ukisema kwamba hakuna kitu kabla yake, usije ukafikiria kwamba kitu tu, wala hakuna aina ilitokea kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Maana ni wa mwanzo pasina kuwa na ghiabu, pasina kuwa kukosekana. Ni wa mwanzo bila kukosekana, na huo uwanzo wake hauna mwanzo tena bila kukosekana. Maana hapakupatikana hali ya kutokuwepo alafu akawepo, hapana. Na hiyo sio Allah subhanahu wa ta'ala, ta'ala Allahi amma yaqulun. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ni wa mwanzo bila chanzo, bila yani ni wa kwanza bila kuwa na mwanzo. Maana yake ni wa kwanza au ni wa kwanza bila kutokosekana. Allah subhanahu wa ta'ala alivyokuwa ndio vile vile, na ndio vile yuko, na ndio vile ataendelea kuwa na Allah subhanahu wal awwal. Na akisema wal akhir, anasema wal akhir walaysa ba'daka shay, hakuna baada yako kitu. Maana yake, maana sio kwamba hakuna baada yake patatokea baada ya, hamna baada ya. Ili neno limetumika kusudi sisi tuelewe. Walaysa ba'daka shay, ikiwa baada hakuna kitu, maana yake hakuna kitu kitatokea, hakuna baada ya Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake yeye yudaimu yu milele milele na milele, bila kusema kwamba kuna wakati ambapo kutakuwa hakuna kitu, hamna. Wadhahir, alikuwa anasema na wewe wadhahir, na wewe ni wadhahiri. Alafu anasema walaysa fawqaka shay, hakuna kitu kilichokuwa juu yako ya Allah. Unaona bana, yani hakuna kitu kilichokuwa juu ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikiwa kiuwezo kwa aina yoyote ile, hakuna. Dhalikumullahu rabbul alamin, huyu ndio Allah subhanahu wa ta'ala kwenye sifa zote hizo. Wa huwa bikulli shay wal batin, na wewe ndio wasiri. Na anasema walaysa dunaka shay, na kinyume na wewe hakuna. Yani Allah ni wa kwanza, hakuna kitu kabla yake. Allah ni wa mwisho, hakuna kitu baada yake. Allah ni wa dhahiri, hakuna kitu juu yake. Allah ni wa mwisho, hakuna. Allah ni wa siri, hakuna kinyume, hakuna kitu kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu ni muweza juu ya kila kitu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala, kwa hii sifa inakuja kukuondolea kwamba kuna watu ambao tushasoma makundi yao na itikadi zao, watakuwa na baadhi ya maneno unakuta ni maneno ambayo yanakuja na pingana na hapa. Sasa wewe umeisha mjua Mola wako Allah subhanahu wa ta'ala, na ndio maana nakwambia hakuna mtu anamwabudu Allah kwa vizuri kinyume na yule anayemjua Allah vizuri. Wewe ukimjua Allah subhanahu wa ta'ala kwa ile sifa ya kwanza, kwanza inna Allaha wahidu la sharika, Mwenyezi Mungu hana, ni mmoja asiyekuwa na mshirika. Wala shay'a mithluhu, na hakuna kitu mfano wake, hana mshirika, hana mfano. Wala shay'a yu'jizu, na hakuna kinachomshinda. Maana kwa Allah hakuna kushindwa. Alafu tena wala ilaha ghairu, na hakuna mkusudiwa kiibada kinyume na nani? Na yeye. Alafu najua kwa sababu yeye qadimun bila ibtidaa, yeye ni wa mwanzo. Yeye Allah subhanahu wa ta'ala ni wa kwanza bila mwanzo. Wa daimun bila intihaa, na Allah yu wa milele bila kufanya nini? Bila kuwa na mwisho. Ndio nakuja katika sura al-Hadid, huwa al-awwalu, yeye ni wa mwanzo, wal-akhiru, na wa mwisho, wadh-dhahiru, na waliokuwa dhahiri, wal-batinu, na wasiri. Maana yake ukisema al-awwalu hana mwanzo, hana mtu, hana kuna kilichotangulia kabla yake, hakuna. Wal-akhiru, na usije ukasema kani akhiru kwamba atakuwa wa mwisho, a sio ukafikiri akili yako shetani akaanza kuleta mkichwa chako akasema kwamba kuna siku vitu vitaondoka na Mungu aondoka. Pana la ilaha illa Allah. Allah subhanahu wal akhiru maana yake kufahamisha kwamba akhiru hakuna, maana yake usije hakuna wala atapatikana kule mwanzo, yeye huyo ule ule Allah, naona hivi hayupo, umeona bana, na hapo mwisho wala hatapatikana mtu kuwa Mungu, wala hakuwepo tangia kula Mungu, na yeye yule yule aliyekuwepo na yupo na anaendelea kuwepo ni yule yule Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana yake wadhahiru, ambaye alikuwa dhahiri kwamba hakuna, unasema kama Mtume alivyosema, walaisa fawqaka shay, na juu yako hakuna kitu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walbatilu, na wasiri ambapo laisa dunaka shay, hakuna kinyume na Mwenyezi Mungu kitu chochote kile. Na unasema wa huwa ala kulli shay'in qadir, na Mwenyezi Mungu ndiye kila kitu kimoja. Sasa kwa hiyo ndugu wangu Waislamu, shetani akikupulizia unayaza shetani, iko hadithi ambayo inakuja sahihi kwamba shetani anamwijia mwanadamu anamwambia, nani aliumba hiki? Hiki kimetokea wapi? Oh, huyo umetokea mudongo. Mudongo umetokea wapi? Umetokea hivi. Alafu unafikia naye kwa Mungu, alafu anakuja kwambia na Mungu naye ametokea wapi? Hayo ni maswali yasiyokuwa na kichwa wala miguu. Ndio maana kwamba katika history kuna watu wa kutokea Roman walikuja Baghdadi, waliteremkaga Baghdadi. Walipofika Baghdadi wakauliza, wakasema kwamba kuna ujumbe ametoka kwa mfalme wa Roma huko, lakini wanataka wawe na kinara kikubwa waulize maswala haya. Unaona bana, mpaka maswala yao wako hapo mnara. Walipouliza wakasema kwamba bana, mimi nasema Mwenyezi Mungu ni wa kwanza. Sasa kabla yake palikuwa nini? Ndio swala akauliza. Umeona? Maswala yake matatu. Na umeona na maswala mengine yako mengine Mungu anafanya nini? Lakini nakwenda kwa ile kwa sababu ndio maudhui yangu sasa hivi. Akatokea kijana mdogo, watu wote hapo wameshindwa. Kijana huyo akamuuliza Amiri al-Mu'minin, anaweza nikajibu swala hii ambapo watu wameshindwa kujibu? Wanatizamana kwanza. Akamwambia nenda. Akaenda akaomba baba yake, baba naweza kujibu hili swala? Akasema sawa. Akaenda akamwambia, bana, hesabu kuanzia 10 alafu uteremke. Wakaanza 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Akasema 0. So, moja baada ya moja kuna nini? Akasema hakuna. Akaenda kweli hakuna? Akasema hakuna. Sasa kuna matatizo gani ya kuamini kwamba hakuna kitu kabla ya Mwenyezi Mungu, kwamba na unakubali baada ya moja hakuna? Allah hakuna kitu yani kabla ya Mwenyezi Mungu, na wala hiyo kabla hapakuwahi kutokea nafasi wala haitotokea kwamba Mwenyezi Mungu hayupo. Hapana, shekhe wangu, hiyo ni kukufahamisha kwamba hakuna vitu vyote vimeletwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama hii sifa ya tano hii, qadimun bila ibtidaa, daimun bila intihaa, ni wa Mwenyezi Mungu wa tangu bila mwanzo, na Allah Subhanahu wa Ta'ala yuhai milele bila kuwa na mwisho. Insha Allah, naona Nichukue dakika moja nimalizie, au acha nisimamie tu hapo kwa sababu naona 54 insha Allah. Basi tutaendelea ku wakati mwingine insha Allah. Barakallahu fikum. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Shengargari insha Allah pako sala yenye ninaweza kujibu insha Allah. Mwenyezi Mungu anasaidia. Hello.
Inshallah Sheikh, barakallahu fik.
Wa fikum baraka.
Nashukuru Sheikh. Naam, basi nifungue line insha ili wapate yote ambaye ana swali anaweza kauliza kumuuliza Sheikh. Line ziko wazi, ikiwa una swali lolote unakaribishwa. Naam Sheikh, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullah.
Kuna mtu ameuliza swali,
Naam.
amepigia simu anauliza, alikuwa na swali, basi hebu maana nilitaje kama nilivyofahamu.
Naam.
Anasema kwamba yani umesema kwamba ati kwenye wakati wa mtu anapochinja achinje kwa ajili ya Mwenyezi Mungu peke yake, wala asichinje kwa sababu ya jambo lolote au mtu yoyote.
Naam. Naam.
Yeye ana nyumba alipata, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamjalia nyumba, kaijenga na kaimaliza.
Naam.
Baada ya kumaliza akaonea kwamba afadhali achinje ili apate baraka kwa nyumba, kwa sababu ya nini? Ya kabla kuingia kwenye nyumba ile.
Naam.
Sasa anasema kwa hii hali kama hii hapa atakuwa amechinja kwa ina, hapa kuna hukumu gani katika tauhidi yani?
Allahumma a'in. Inshallah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Katika mtu kuwa na neema yoyote ile au nyumba kama ilivyotajwa, kama kuchinja umechinja kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, umechinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Unapokusudia ni kama vile kwa upande wetu, kama ndio kwa mfano huo huo, umejenga nyumba alafu unamwendea shekhe, shekhe anapandisha jini lake kusudi nyumba hiyo iwe na zindiko, hiyo mbuzi inapaswa kuchinjwa rangi na hii na hii, sijui ifanye hivi na hivi. Hiyo sasa ndio shirki, hiyo imekatazwa. Lakini kama mimi nimepata neema, nimepata gari mpya, nimepata nyumba mpya, nimepata neema nyingine mpya, sasa namshukuru Mwenyezi Mungu, nachinja mbuzi ule na wapo maskini wale kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hiyo sio tatizo, kwa sababu ile nyumba umechinja kwa kumshukuru Mungu. Yani wewe haujafanya kwa sababu ile nyumba, umefanya kumshukuru Mungu kukupa hii nyumba. Hapo ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ile inayokatazwa ndio kama ile mengine, kama sikufanya zindiko, sijui uende ukaichinje, uchinjie pale katikati, sijui kisha chinjie pale katikati, sijui zile damu zizike. Hayo unakuwa umeingia katika shirki. Yani la muhala, hii ni shirki kabisa, na kuchinja hicho kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Kwa sababu kitendo cha Mwenyezi Mungu sio mtu aje kuambia sijui mbuzi mweupe, sijui mbuzi wa hivi, sijui wa kwenda wapi hivi. Ikiwa ni mbuzi imekwenda na masharti masharti masharti, hiyo kwenda, hiyo ni shirki. Lakini kama ilikuwa kwa masharti, umechukua mbuzi, umemchinja mwana umenona, alhamdulillah, na mchinja kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, maskini wanakuja wanakula na mayatima. Unaona, mayatima kwa sababu na chakula namna hii, watu wa kwanza kama tunaitaga nani, the guest honor, watu ambao wana wageni wa heshima. Watu wanakimbilia kuita watu wa matajiri, wakati na sio hivyo. Wageni wa heshima wa kwanza ni wa maskini, na wageni wa heshima wa pili mayatima, majani, ndio watu wa kula chakula kinapata baraka. Ikiwa nalo umechinja hivyo, unawaita watu hao, unakula, shekhe, hii ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hujachinja kwa ajili ya kitu chochote kile. Lakini ikiwa imechinjwa kwa kusema sijui ni hii inakuja kwa ni zindiko, sijui na mbuzi yenyewe ikachinjiwa katikati, sijui uziko ufanye vitu namna hii, hii yote ni shirki. Wallahu a'la wa a'lam. Na Sheikh, sijui kama nimejibu.
Ngargari?
Naam Sheikh.
Okay.
Ahlan, naam, shukran barakallahu fik. Nilikuwa nilipata simu nyingine.
Okay, inshallah.
Kuna mtu alikuwa anauliza swali. Okay, thank you.
Naam.
Anauliza swali kuhusiana na nini, la ilaha illa. Subiri kwanza nisome vizuri. Yeye anasema kwamba sasa ndio maana yake yeye amekwenda nyumbani kwa Afrika, kisha akwenda kwa mganga, yaani waganga hawa tunaofahamu walimu maana yake, lakini unajua katika familia zetu kuna baadhi watu ambao kwamba pengine wanaweza kuwa ni mganga, ni mtu wa karibu yako, unaona, kisha akutizama pengine na matatizo fulani, akujie mwenyewe kwambia kweli mimi na dua au naweza kufanya jambo fulani ili matatizo yako ya nini yatatuliwe.
Naam.
Anasema huyu utamjibu vipi? Na unafahamu kama uganga wake ni uganga wa ambao kwamba nini huko kinyume na dini yetu ya Kiislamu.
Barakallahu fi. Mtu akija, alhamdulillah, Allahumma a'in. Mtu mfano anakuja na kwamba una matatizo fulani na wewe hujamwambia, umeona? Una matatizo fulani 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 fulani, kwanza moja kwa moja ni mpiga ramli. Lakini mtu anakwambia naota sura matatizo na matatizo gani? Umeona? Hii kwanza ni tofauti. Hii inakusudia kwanza kuhusu ku approach, yani mtu anapokukurubia. Mtu anakwambia una matatizo hivi na hivi na hivi na hivi, ulifanyia hivi na hivi na hivi na hivi na hivi na hivi, au moja kwa moja ni mpiga ramli. Wewe umekuwa nani mpaka unakuwa na elimu ya ghaibu? Umeona? Maana yake hapa kuna makosa. Majini imepata habari yanataka kutumikisha kudumbukiza kule, kwa hiyo usiingie shimo hilo. Ya pili, mtu mwingine anakuja kwamba mbona una matatizo? Hii inaonekana kwa ni hali ya kawaida. Mtu anaweza kuwa na matatizo, unamuona. Kwamba una matatizo, una matatizo gani? Ukamwambia matatizo. Alafu akamwambia na mimi na dua naweza nikasoma, ikaona nipe hiyo dua nisome. Kuna mjua ni mcha Mungu. Mwambie nisomee dua. Umeona? Hiyo sio matatizo hiyo kabisa. Lakini ikiwa ni kwamba atakaa sijui aanze kuleta sijui shamkharushi pankharushi sijui nani kina nani hao, hiyo hapana, usikubali. Lakini kama ni dua, ambia inshallah niombe dua, hiyo kuna tatizo, kwa sababu kuombeana dua hicho ni kitu ambacho Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuombeane dua. Umeona, hata anaweza kumwambia niombee dua, au ukamwambia dua mtu jamaa yako bila kukuomba nani, bila hata kukuuliza, hiyo ni kawaida. Lakini ikiwa amekuja na kuapproach kwa njia ya hiyo ya kuenda kufanya vitu hivyo, hapana, unajitenga mbali navyo. Na inshallah ukimwomba Mwenyezi Mungu atakufanya nini? Atakutolea, kwa sababu utakuwa umemcha Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anasema yattaqillaha fa huwa hasbuh, mtu ambaye amekupa Mwenyezi Mungu basi Mwenyezi Mungu mwenyewe anamtosheleza. Wallahu a'la wa a'lam.
Naam, shukran. Kabla naona Sheikh Swaleh iko na swali, lakini kabla hajauliza ndugu yangu ambaye kwamba alikuwa anauliza swali amenikosoa, anasema kwamba jamaa ule mganga sio mwalimu, sio mpiga ramli.
Naam. Aha.
Yaani yeye anafanya anasoma dua, lakini anaposoma dua huwa lazima awe na udi hapo na ubani, achome ubani, unaona mambo kama vile hayo, lakini yeye ana dua zake ambazo kwamba yeye hajui kama ni za sharia au si za sharia, lakini kwa ufupi ni kwamba yeye anasema kwamba sio mpiga ramli. Unaona?
Kama sio mpiga ramli, umeona, kama sio mpiga ramli na hajakwambia tatizo ni ipi, umeshasikia? Kwa sababu akikwambia tatizo directement kabla hujasema moja kwa moja ameambiwa kwa sababu ametoa.
Naam.
Umeona? Na akiwa ameitoa maana yake ala aqali imetoka kwenye majini, ala aqali. Umeona?
Naam.
Kama hakuambiwa na mtu katoa kwenye jini, lakini kama ameambiwa na mtu hapo sawa. Na akiwa anafanya omba dua tu, afanye mambo ya ramli, unajua kweli hamna mambo ya ramli, hamna mambo ya shirki, hiyo sio matatizo Sheikh. Anakuambia dua hiyo ni tatizo kabisa, tatizo. Umeona? Lakini ikiwa unajua ni mambo atakuja ya ramli na vitu gani wa kadha wa kadha, au ameanza kuleta siri, hapo inabidi wewe mwenyewe ujiokoe. Kwa nini? Ali radhiallahu anhu katika aliponatoa definition au alipotoa kwa nani mwelezo wa neno taqwa, miongoni mwake anakuambia al-khawf bil-jalil wal-amru bil-tanzil wal-ridha bil-qalil wal-istidad yawm ar-rahil. Katika taqwa pako na kutosheka na vidogo unavyo kuliko vingi, na vile vidogo, Mwenyezi Mungu anaviridhia, ni bora zaidi sana kuwa na hivyo vingi ambavyo viko Mwenyezi Mungu akuridhia. Na kukumalizia, kuna mwanamke mmoja alikuwa akianguka akipigwa na mambo kama ni kukubwa, na akianguka sina sababu anaita kwa Kiswahili mpaka mtu anajikojolea au anataka kujikojolea au mvua zimemvuka na mtu anapoteza fahamu, anaanguka chini, yani imeanguka chini
Kifafa yani kile kifafa.
na kifafa mkiroho sasa hada. So alikuwa akishikwa na hivyo. Sasa akaja kwa Mtume akamwambia, Rasulullah, niombee dua, maana magonjwa hii hatari. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mimi nitafanya, lakini nakuuliza, unaonaje ubakie na maradhi yako, usubiri wahtasib, utakuwa na pepo, au nakufanyia dua upone? Akamwambia Rasulullah, mimi nachagua pepo nibakie na maradhi yangu. Akamwambia lakini basi niambie tu dua moja, nguo zisinivuka wakati nitaanguka. Basi Mtume akamwambia dua, nguo hazifanye nini, hazikumvuka, na kila akianguka nguo zinamfunika. Umeona? Yaani maana yake kwa hii hadithi tunajifunza nini? Tunajifunza kuna baadhi ya vitu ukivumilia inakuwa ni bora zaidi na unakuwa ndio sababu ya kupata pepo badala umeipata kuliko wewe kwenda kufanya vitu, na kuna sometime unaweza ukamwasi Mungu. Umeona? Ikiwa wewe utaridhia na ukasubiri, basi unapata nini? Unapata pepo. Au ndio unapaswa kuona. Mfano kama mtu amekujia, anakufanya, unajua kama huyo mtu atafanya vitu vya ambavyo naweza kwenda mpaka nikafikia nafasi ambapo Mungu haridhii. Umeshajua hivyo, basi ni vizuri wewe ubaki na matatizo yako. Umeona bana? Lakini uwe uko salimu mbele ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ama ukiwa na ushahidi, hafanyi shirki, hafanyi sijui nini upiga ramli, hafanyi yako, mimi nakwambia dua, alhamdulillah. Mimi nakwambia kwamba una matatizo tu, anakuambia dua kwa sababu inma yataqabbalu Allahu min almuttaqin, Mwenyezi Mungu anapokea katika watu wa Mungu. Wallahu a'la wa a'la.
Naam, shukran. Kabla sijamruhusu na ni Sheikh Saleh kuuliza swali lake hapo hapo kwenye maudhui hii ambayo swali la ndugu yetu.
Naam. Naam.
Sasa mtu anasoma dua ya sheria, lakini katika dua zake ana sharti zake ni kwamba lazima achome ubani.
Naam.
Yani yao kusoma dua hiyo ya sheria, yani kabla kama ubani hauchomwi. Sasa hapa vipi hukumu yake hapo?
Ubani wengi wanaitumia hata msikitini, saa zote tunatumia ubani nini kuleta ile rehe nzuri, kwa sababu na malaika wanakuwa wepo. Ikiwa ni nia hiyo hakuna matatizo, lakini ikiwa ni nia kwamba labda huenda kuna jini fulani anapenda rehe fulani, sio fulani anapenda, hapo inakuwa ni hapo kuna matatizo. Lakini ikiwa ni kwa sababu panakuwa pako malaika, watu kuna wengine wakuja tunaanza rehe tofauti, umeweka kusudi pawe rehe nzuri, hiyo kabisa haitakatazwa, kwa sababu unapomwomba Mwenyezi Mungu mandhari lazima mazuri na rehe nzuri, kwa kuna manukato, kuna nini, hiyo sio tatizo. Lakini innamal a'malu binniyat, itakuwa ni kwa sababu gani wewe umeweka ubani? Ikiwa umeuweka kwa sababu kwamba hii dua haipokelewi mpaka ubani, hapo sio hivyo, kwa sababu pokewa dua ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au ubani umewekwa kwa sababu ya jini fulani anapenda rehe fulani, hapo ni makosa. Wallahu a'la wa a'la. Sheikh
Naam, shukran. Sheikh Saleh, karibu naona Maghrib inaingia, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da sayyidina Mustafa Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza nataka kumshukuru Sheikh wangu Sheikh Khalid Karorero kwa darasa lake hili la leo. Mwenyezi Mungu akuzidishie elimu na akulipe baraka kwa wako wewe na Waislamu wote.
Nasi nasikia kuna kelele huko.
Naam.
Sawa, ngoja nirekebishe.
Inshallah, barakallahu fik.
Naam, tayari.
Naam.
Ha?
Naam, karibu.
Ashe unasema
Mwenyezi Mungu akujalie na kuzidishia elimu bwana, na uendelee kuwa tupatia darasa inshallah kila siku hapa.
Sisi yote Sheikh.
Mimi nina naulizo kidogo yana nitagusia hapo hapo kwa Sheikh Omar aliuliza ile swali lake la mwisho kabisa, na mimi bwana ile swala nilikuwa nazungumza na mashehe wenzangu tuko nao katika nchi hii kuhusiana na watu wakati tunasomesha tunasoma dua tunatia ubani na kingine ni udi yani.
Barakallahu fik. Naam.
Ndio kabisa ile swali inabidi utuwekee vile vile uwazi, nione kama kwa kweli fikra zenyewe mashehe tuko nazo kama ni sahihi au la.
Sababu watu wengi tukisoma dua wakati mwingine tunatia ubani, wengine tunatia udi ule, unaona. Sasa hatujui kama hili jambo katika sheria kabisa ya dini linaruhusiwa au la. Na hilo ni moja hilo.
Aha.
Ni swali langu lingine la pili ndio ilikuwa madhumuni ya ulizo wangu siku hii ya leo, ni kwamba Mwenyezi Mungu katika surati al-Isra alizungumza kwamba tukaiteremsha Qur'ani kuwa ni dawa au ni shifa na rehema kwa Waislamu wote.
Naam. Naam. Naam.
Kule nyumbani nchini Burundi, wakati nilikuwa kule, kuna kitu kinaitwa maji ya dua.
Naam.
Ndipo swali langu linataka kusimamia hapo, maji ya dua. Watu wanachukua maji wanayasomea iko Qur'ani, alafu hayo maji wanayauza, wanakuambia ni maji ya dua. Je, hili jambo katika sheria yetu ya dini kweli lipo au la, au ni uzushi yani, au ni miongoni mwa shirki kama jinsi ulivyozungumza mwanzo hapo? Inshallah nisaidie kuhusikana hilo jambo. Mwenyezi Mungu akubariki na kufungulia milango ya khair. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Sheikh wangu, Mwenyezi Mungu akuzidishie khair na Allahumma a'in, Mwenyezi Mungu anisaidie. Inshallah. Kwanza swali la kwanza kuhusu ubani na udi na manukato. Hiyo kwanza ni katika manukato na rehe nzuri, ni katika sifa za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwamba sifa yani rehe iwe nzuri na katika nani kawaida iwe nzuri, lakini kama nilivyozungumzia nimemjibu Shengangari kwa swali lile, innamal a'malu binniyati, hakika vitendo ni kwa nia. Ikiwa mfano mtu amenuia kwamba ule ubani lazima uwepo ndio dua inapokelewa, hapo amefanya makosa, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, mja wangu anapokuuliza kuhusu mimi, basi mimi niko karibu, najibu dua ya mja wangu anaponiomba. Na hiyo aya imeteremka wakati bebe mmoja kaja kamuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamuuliza hivi, Mola wangu yu mbali nipige ukelele au yu karibu naweza kunong'ona naye? Ndio Mwenyezi Mungu akateremsha hiyo aya, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Na hii aya umeona, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, Mwenyezi Mungu akusema faqul, kwa sababu kumweka wasi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maana hakuna sharti ya ambayo ya kumwomba Mwenyezi Mungu kushinda kubali, lazima mtume awe katikati, sijui lazima mtu fulani awe katikati, lazima malaika awe katikati, lazima ubani uwashwe. Hiyo sio lazima hiyo. Ila ikiwa mtu kaweka ule ubani kama sema innamal a'malu binniyati, kwa sababu hapo Mwenyezi Mungu anatajwa, huwa malaika wanakuwepo, kaweka tu pale kusudi warehe nzuri. Umeona, malaika wasiudhiwe. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba malaika wanaudhiwa na vitu vinavyoudhi watu. Umeona, ikiwa ni nia hiyo ya kuweka rehe nzuri, iwe ni mandhari nzuri, rehe nzuri, katika bia iliyokuwa nzuri, hakuna tatizo yoyote ile. Lakini ikiwa kwamba ni sharti ya dua hii, sasa hii imeongezewa, hii sio hivyo, haipaswi kuwa hivyo, kwa maana inapaswa kuwa njia nyingine. Inshallah, wallahu a'lam. Ikiwa mtu ameweka kwa sababu hiyo, tunasema anaondoa, tunaomba dua. Lakini kama ameweka kwa nia ya kusifa rehe nzuri, umeona, kwa sababu kuna mtu mwingine anakuja kuoga, mwingine labda viatu vinatoa harufu, mwingine labda watu tumekusanyika pale, tuna rehe tofauti. Sasa mtu anaweka ile na ndio ule kupoteza hii rehe, hiyo sio tatizo kabisa. Wallahu a'la wa a'lam. Ama swala la pili, je, kusomea maji, kusomea Qur'an ndani ya maji kunywa inaruhusiwa? Naam, katika ruqya ambayo iko shar'i. Umeona, unaweza kusoma sura al-Fatiha katika maji unakunywa. Umeona, hii walifanya na masahaba walifanya. Umeona bana, hiyo ni kawaida. Lakini sasa hii kuja maji unaweka unakwenda kuuza kufanya biashara, hiyo ndio sijui Sheikh. Wallahu a'lam a'lam. Hiyo mimi sijui kama ni sheria, sijui imetoka wapi na sijui wametoa wapi. Wallahu a'lam wa a'lam, Sheikh wangu. Ila mimi ukiwa mtu atakupa amekusomea, unakupa unakunywa, au unakwenda ndani unakuwa chupa umejaza unachukua unakunywa, hiyo hakuna tatizo. Lakini hii ya kwenda kuuza maji ya dua tena kufanya hivi, Sheikh, siwezi nikajibu, la ilma li illa ma allamani rabbi. Kwa hiyo mimi akunijalia kuwa na hiyo elimu kwa kutoa yani hukumu kwa hilo swali, Allahu a'la wa a'lam. Ila najua nachokijua ndugu yangu, shekhe wangu mheshimiwa, nachokijua ni kwamba kusoma Qur'ani au sura al-Fatiha mawidhataini ndani ya maji kisha ukanywa, hiyo ni katika ruqya shar'iyya inakubaliwa. Lakini kuchukua maji yale kwa unasomea kwenda kuweka mchupa kwenda kuuza, hiyo ndio Allahu a'la wa a'lam. Unaweza kuuliza wengine mashehe, Mwenyezi Mungu anajua zaidi shekhe wangu.
Hapo hapo Sheikh wangu,
Naam.
ile Kuhusikana ile suala la mwanzo, unataka kunieleza kwamba ili jambo la kuweka udi au ubani maana yake ni wote wakifanya halina uzito au njia yoyote au alaka yoyote katika dini, yani hilo ni pendekezo la watu, ndio nataka kunieleza sasa.
Inawezekana ukasema kwamba ni katika namna ya usafi. Umeona bana, namna ya usafi. Na sometimes inaficha aibu za watu. Kuna mtu anakuja mfano kikwapa kimenuka, umeona bana, ni mfano kidogo. Wala billahi min dhalika. Lakini akiwa kama watu akajulikana anapata aibu, lakini kama ile hali ipo isifahamike, isimshukie, ni vizuri. Na malaika wanakuwa wako karibu fasi ya dua, sasa kumtaja Mwenyezi Mungu inakuwa ni bora zaidi kwa wewe, rehe nzuri. Umeona, inakuwa ni rehe nzuri, lakini sio ije kuwekwa rehe nzuri kwamba ikawa ni sharti ya dua kufanyika. Sio sharti ya dua kufanyika, hapana. Ni katika ndani ile alislamu nadhifu, ya Uislamu ni usafi. Umeona, katika ile katika usafi na katika kuwa katika hali ya usafi na mazingira kuwa masafi na rehe iliyokuwa safi.
Naam.
Umeona, kwa vitu namna hiyo inaruhusiwa, na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anapenda manukato, na ndio maana ametuhusia nini, siwak, usio na rehe mbaya. Umeona, maana una siwak, mfano kwa maana sometimes unakuona mzee mke wako, asalamu alaykum mpenzi wangu, anasikia rehe, anakimbia. Hata ukimpiga busu atakimbia, lakini rehe ikiwa nzuri, alhamdulillah, yani inakuwa katika ile hali ya usafi, mazingira masafi. Hii sio tatizo kabisa, Uislamu haupingani na hicho. Lakini ikiwa utaijalia kwamba huu ubani huko katika dua kusudi pokelewe, lazima uudhi uweko na ubani uwepo, hapo umefanya makosa.
Manake saa ni kwamba halina msingi wote katika dini, lakini ni pendekezo kwa Waislamu kama wakitaka kuweka njia ya kuleta harufu nzuri kwenye nyumba yao.
Siwezi kusema kwamba halina msingi katika dini, kwa sababu rehe nzuri na msingi katika dini. Lakini sasa hii rehe ya ubani, ya ubani kuleta rehe nzuri ni sawa sawa tu katika dini, nakubaliwa. Na ndio maana utamuona mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maiti, uliwahi kuosha maiti Sheikh? Uliwahi kuosha maiti?
Unasema mimi ndio.
Unaweka nini? Unaweka kafu, yote ni manukato. Na yote hiyo ni kwa sababu inakuja kuzuia ile rehe mbaya ya maiti isije kafanya nini?
Lazima katika hali ya nani ya harufu ya harufu ndio.
Ikatokea. Umeshasikia? Sasa katika ile kuchunga mazingira pia na kuchunga siri ya maiti. Unaona? Na mfano kama wewe utakafanya hivyo kwa kuweka siri nani rehe iwe fasi nzuri, hiyo katika Uislamu kabisa, yani sio tatizo. Lakini ninachokusudia katika kwamba kufanya kwamba, umenisikia Sheikh, hapa ndipo nakusudia hapa. Ikiwa mtu atafanya kwamba ubani ni katika sharti ya dua ipokelewe, hiyo sio katika dini.
Naam. Shukuru sana. Nikiingia kwa swali la pili, samahani Sheikh Omar kuchukua muda Sheikh, nataka tu nielewe kidogo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuhusikana ile swala la pili, umezungumza kuisoma sura al-Fatiha kwenye kikombe, unaweza ukanywa au ukampatia mtu wote mwingine akanywa, hiyo inaruhusiwa na masahaba waliwahi kufanya.
Naam.
Je, zikisomwa sura nani aya zingine katika Qur'an au sura zingine katika Qur'an, je inaruhusiwa au la?
Katika Qur'ani umezungumza mwenyewe au kasema katika sura al-Qur'an wa nunazzilu al-Qur'an ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin, sema hivyo, sio hivyo?
Ndio.
Kwamba shiko shifa mbili, shifaa'ul abdan wa shifaa'ul aljinan.
Naam.
Qur'ani iko na shifa ya mwili na shifa ya nini? Ya nyoyo. Shifa ya nyoyo ndio mauidha na kuaidika, na shifa ya abdani ni kwamba kuwa na maradhi iko katika ruqya, kwa maana maradhi ikifika inafaa. Aya yote tunaweza kusoma, aya yote tunaweza kusoma, inaweza kufanya nini? Inakuwa ni nini? Ni shifa. Hakuna tatizo kabisa. Qur'ani ni shifa, ila sio ijaliwe kwamba, hapo ndio nataka unielewe vizuri. Wengine wanachukua Qur'ani unachanga sijui mlete na jini rohani, sijui jina lake Muhammad, unamwita na kupa sijui instructions, sijui ufanye hivi, ulete hivi, ukalete hivi, alafu nasoma na Qur'ani inasoma na vitu vingine vingine vingine. Sio hivyo. Qur'ani na dua, Qur'ani na dua, hapo sasa kuna tatizo. Lakini Qur'ani na shamharushi na banharushi na watu wakaja, hiyo hapana, hiyo sio yenyewe. Allahu a'lam a'lam, Sheikh.
Naam, na kuhusikana nimeelewa kiasi, na hata nizungumzie hapo kuhusikana yale maji sasa wakati yanasomewa alafu yaenda kuuzwa tu, unataka kunifahamisha kwamba sawa na kidogo ni nizungumze ni uzushi katika dini au ni jambo tulifanyia utafiti zaidi?
Mimi nimesema la adri.
Okay.
Nimesema hilo kwa upande huo mwingine, nimesema la adri, sijui. Ila unaweza kuuliza wengine mashekhe inshallah, au na mimi nikiuliza nikipata nijibu nitakurudilia, lakini inshallah kwa upande wangu kwa hivi sina ilmu kwa hilo.
Naam.
Umeona? Kwa kweli hapo siwezi kudanganya, sina ilmu kwa hilo, Na sitaki kusema kwa kunako dini ya Mwenyezi Mungu kitu ambacho sikijui. Wallahu a'lam wa a'lam.
Naam. Sababu ya kuuliza sababu ni jambo wakati nilikutana niliuka kwenye msikiti wa Ijumaa siku moja nikatolea dawa nikazungumza hilo jambo katika dini. Kwa kweli mimi nilivyozungumza niliwaambia halina msingi wowote katika dini, sababu kwangu nimeona ni uzushi, yani sababu ni jambo lipya kwangu nimelisikia na ndio maana nilikalikemea moja kwa moja hakutaka ni
Naam. Ile la kuuza maji mimi sijui, lakini ile la kunywa maji imesoma Qur'an na ndio sura al-Fatiha jina lake tunaitaga Shafia, kwa sababu unaisomea na unakunywa, inaitwa tena sura Shafia. Na iko hadithi inasema sura al-Fatiha kama mtu mkubwa na uchawi au kusoma kama mtu akunywa inshallah ile iko na tena pako, yani hiyo ipo, umeona. Ila hiyo ya kusema kuyachukua na kwenda kuyauza, mimi nayo sijui.
Nashukuru sana Shekhe, hiyo uzushi huyo. Naam.
Mimi sijui. Sijui.
Naam.
Nikasema ni uzushi, sasa nikasema ni shari, sasa nikasema inakubalika au haikubaliki kwa sababu sina elimu kuhusu hapo.
Naam, nashukuru sana Shekhe, na kwa nimefahamu kwa kweli, na kwa uwezo Mwenyezi Mungu kuzidisha elimu na Sheikh Omar, na naomba samahani kuchukua muda wa maulizo yangu, nataka nielewe tu, unajua elimu lazima ndio sababu ya Sheikh Karori
Sisi wote Sheikh wangu.
Wala samahani Sheikh, wala samahani kabisa, hamna shida.
kuwepo hapa. Nashukuru sana Sheikh wangu.
Tuko katika hali ya kuelimishana bila shaka. Hata maswali bila shaka ndio miongoni mwa sababu za kuelimishana yani, au njia za kuelimishana.
Barakallahu fikum.
Nashukuru. Assalamu alaykum wa rahmatullah.
Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, nafikiri mimi maswali ndio sina hapa, ameshakwisha na magharibi ndio imeshafika mbali.
Alhamdulillah. إن
Tungemalizia tu hapa inshallah.
شاء الله. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم.
Amin.
اللهم ربنا إننا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Amin.
اللهم إننا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا وأنت تغفر الذنوب جميعا فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم.
Amin.
اللهم يا رب العالمين سلم، اللهم سلم، اللهم سلم burundi، اللهم سلم burundi، اللهم سلم المسلمين في burundi يا رب العالمين.
Amin. Amin. Amin ya Rabbi.
اللهم إنا نسألك يا رب أن تعيد الأمن والأمان والإيمان والسلامة
Amin ya Rabbi.
وسلامة الإسلام في burundi يا رب العالمين. اللهم انصر المسلمين في burundi وبوروندينا كلهم أجمعين.
Amin.
اللهم يا رب العالمين إنا نسألك أن تصلح معيشة المسلمين في كل مكان.
Amin.
اللهم فاصلح قلوبنا وأصلح أعمالنا وأحسن ختامنا.
Amin.
اللهم واجعل خير عمرنا أواخرها وخير أيامنا يوم نلقاك وخير أعمالنا خواتمها، ونسألك الجنة ونعوذ بك من النار. وصل اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
Amin.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, shukran. Jazakumullah khair. Insha Allah tukijaliwa tena Mwenyezi Mungu hapo hadi wiki ijayo tena.
وإياكم إن شاء الله. جزاك الله خير.
Jazakumullah.